DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji jioni hii ni Silvia Mwehozi. Kwanza habari kwa ufupi. Takribani watu 17 wameuawa katika shambulizi la anga la Israel mjini Khan Yunis. Umoja wa Ulaya wapendekeza mkakati wa pamoja kuimarisha ulinzi. Na mabadiliko ya tabia nchi yatajwa kuwaathiri zaidi wanawake wa vijijini. Habari kamili. Gaza. Shambulizi la anga la Israeli limewaua watu 17 katika mji wa kusini mwa ukanda wa Gaza wa Khan Yunis. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa maafisa wa Palestina. Maafisa hao wameongeza kuwa takribani watu 97 wameuawa ndani ya saa 24 zilizopita. Jeshi la Israeli limesema katika taarifa yake siku ya Jumanne kuwa limefanya uvamizi na kulenga miundombinu ya wanamgambo mjini Khan Yunis wakati likijaribu kuwaondoa raia katika eneo hilo. Wakati huo huo, shirika linaloshughulikia watoto la UNICEF limesema angalau watoto 10 wanaripotiwa kufa kaskazini mwa Gaza kwa sababu ya upungufu wa maji mwilini na utapia mlo. Mkurugenzi wa UNICEF kanda ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, Adele Khodr, amesema kuna uwezekano watoto zaidi wanapigania maisha yao katika mojawapo ya hospitali chache zilizosalia Gaza. Brussels. Maafisa wa Umoja wa Ulaya wamezindua mkakati wa kuongeza uzalishaji na ununuzi wa silaha katika umoja huo ili kuondokana na utegemezi wa silaha za Marekani na katika kukabiliana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Makamu wa Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Margrethe Vestager amesema muungano huo unapaswa kuchukua wajibu zaidi katika kushughulikia masuala yake ya ulinzi na kuendelea kujitolea kikamilifu kwa washirika wake wa jumuiya ya kujihami NATO.
Since the start of the war until June 2023, member states spent more than 100 billion euros on defense acquisitions.
Tangu kuanza kwa vita Juni 2023, wanachama walitumia zaidi ya euro bilioni 100 kununua silaha.
Almost 80% of that was spent outside of the European Union, and the US alone accounted for more than 60% of this spending.
Takriban asilimia 80 ya fedha hizo zilitumika nje ya Umoja wa Ulaya, na Marekani pekee ilichangia zaidi ya asilimia 60 ya matumizi haya.
Miongoni mwa mikakati iliyoainishwa ni utoaji motisha kwa wazalishaji silaha wa Ulaya, uwekezaji zaidi, uzalishaji wa haraka na kuorodhesha kwa pamoja kiwango cha silaha walichonacho. Roma. Umoja wa Mataifa umeonya hii leo kwamba wanawake wanaoendesha mashamba na familia za vijijini katika nchi maskini duniani ndio waathirika wakubwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la chakula na kilimo duniani la FAO iliyopewa kichwa cha habari hali ya hewa isiyo ya haki inaonyesha kuwa wanawake hao wanabaguliwa pindi wanapojaribu kutafuta vyanzo vingine vya mapato wakati wa majanga. Ripoti hiyo imebaini kwamba familia nyingi za vijijini zinazoendeshwa na mwanamke hupoteza kwa wastani asilimia 8 ya mapato yake wakati wa joto kali na asilimia 3 zaidi wakati wa mafuriko ukilinganisha na familia zinazoongozwa na wanaume. FAO imeonya kwamba ikiwa tofauti kubwa zilizopo katika uzalishaji wa kilimo na mishahara baina ya wanaume na wanawake hazitoshughulikiwa, basi mabadiliko ya hali ya hewa yataongeza tofauti hizo katika miaka ijayo. Berlin. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amewasilisha matokeo ya awali ya uchunguzi kuhusu kuvuja kwa mazungumzo ya maafisa waandamizi wa kijeshi wa Ujerumani juu ya Ukraine. Pistorius amesema mshiriki mmoja katika mazungumzo hayo yaliyodukuliwa na Urusi kwa bahati mbaya alijiunga kwa kutumia laini isiyo salama. Waziri huyo ameeleza kuwa Urusi huenda iliingilia mazungumzo kati ya maafisa wa ngazi ya juu wa jeshi la anga la Ujerumani kwa bahati mbaya kupitia uchunguzi ulioenea. Vyombo vya habari vya Urusi wiki iliyopita vilichapisha mkanda wa sauti wa mkutano wa maafisa wa Ujerumani uliofanyika katika jukwaa la Webex wakizungumzia upelekaji wa silaha nchini Ukraine na uwezekano wa shambulizi la Kiev kwenye daraja huko Crimea. Kuvuja kwa mazungumzo hayo kumeiaibisha Ujerumani na kuzua maswali juu ya usalama wake wa kijasusi. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Washington.
Majimbo zaidi ya 15 ya Marekani yanapiga kura za mchujo leo kuamua wagombea wa urais wa vyama vikuu viwili vya Democratic na Republican kuelekea uchaguzi wa rais wa mwezi Novemba. Mgombea anayeongoza ndani ya chama cha Republican, Donald Trump, anatarajiwa kudhibiti kinyang'anyiro cha uteuzi katika siku muhimu ya kura za mchujo inayojulikana kama Jumanne Kuu. Trump anapambana na mpinzani pekee aliyesalia, Nikki Haley, ambaye hapewi nafasi kubwa ya kumshinda Trump. Hiyo itakuwa nafasi ya mwisho kwa Haley katika kupunguza kasi ya rais huyo wa zamani kwenye uteuzi wa kuwania uraisi. Rais wa Marekani Joe Biden hakabiliwi na upinzani mkubwa ndani ya chama chake cha Democratic katika kuteuliwa kuwania muhula wa pili. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.